Tukiingia kwenye ulingo wa siasa sasa ni kwamba kiongozi wa chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa sasa anasema kubanduliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua hakutorejesha imani ya Wakenya katika serikali ya Kenya Kwanza. Akizungumza Kitale, Wamalwa na viongozi kadhaa wa upinzani walisema itakuwa vigumu kwa Kenya Kwanza kuwashawishi Wakenya waichague kuhudumu kwa kipindi cha pili wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wamalwa alisema hayo huku gavana wa Trans Nzoia George Natembeya akilihimiza eneo la magharibi mwa Kenya kutafakari upya kuhusu mwelekeo wake wa kisiasa siku zake za usoni, huku akidai waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula wamesalia ama wamelisaliti eneo hilo.
Viongozi wa upinzani kutoka eneo la magharibi mwa Kenya wakiongea Kitale wamesema uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 utakuwa kura ya maamuzi dhidi ya utawala wa Kenya Kwanza.
Nasema Bwana Ruto, wewe ndio Zakayo mwenyewe. Gachagua alikuwa Zakayo mdogo. Kama Zakayo mdogo anaenda, yeye ni makanga. Dereva ndiye aliingiza gari kwa mtaro. Zakayo aende asiende? Makanga akishuka, dereva pia ashuke, sio?
Kiongozi wa chama cha DAPK Eugene Wamalwa na mbunge wa Saboti Caleb Amisi wamesema kuondolewa kwa Rigathi Gachagua mamlakani hakutarejesha imani ya Wakenya katika utawala wa sasa.
Wakati umetoa Rigathi, umewachwa bila nguo. Anytime Ruto, you can go home. Anytime.
Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya alisema mashauriano ya kugawa nyadhifa katika serikali ya Kenya Kwanza yaliyoongozwa na Musalia Mudavadi na Moses Wetangula hayakuhusisha eneo lote la magharibi.
Sasa kule kwetu Waluhya wetu wako wawili huko, they were born kitambo. Kwa succession matrix they are not there. Hiyo tu ndio kweli wa Mwenyezi Mungu. They are not there. Ena Luhya ambaye anaweka hope zake kwa Wetangula na kwa Mudavadi, hiyo umepiga miss.
Akiongea Kitale, gavana Natembeya aliwahimiza wapiga kura wa eneo la magharibi mwa Kenya kuchagua kizazi kipya cha uongozi kinachojali maslahi ya eneo la magharibi. Gichuki Wachira, Darubini.